Mpaka hapa tulipo.
Iko vizuri eh? Na mimi naona iko vizuri. Ninaitwa Bukombe, mrakibu wa polisi, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha. Kwa wale ambao mnanisikia, ndo mimi. Hii njia hii tunaambiwa kila siku inabeba abiria kuzidi kiasi na mnapangwa kama magunia. Jumanne tuliwakamata wakiwa na abiria 101, ukiongeza na askari wakuwa na abiria 113. Jumatano tukakamata gari nyingine ilikuwa na abiria 97. Jana tumekagua gari ilikuwa level 6, walikuwa abiria 61. Na leo naona mko level 6. Kwa hali hii mimi inanitia faraja kwamba wamiliki wa vyombo vya moto wameanza kutambua kwamba serikali iko kazini. Kwa sababu haiwezekani watu wanatoka Arusha kwenda Kiteto, wanafika wamelaliwa, mtu ana suti yake imejaa mavumbi. Likitokea swala baya waliosimama wanawalalia waliokaa. Sasa kwa staili hii tunakwenda vizuri. Na nimpongeze mmiliki leo wa Kimotiko kwa namna ya pekee kuwa na level 6. Mtu akitenda haki unampongeza, au sio? Akitenda vibaya unakula naye sahani moja. Lakini hili tunatimiza kama Mheshimiwa Rais mwenye nchi amesimamisha msafara wake akaamua kukagua Haice. Sasa sisi wasaidizi wake huku, kwa nini tukae ofisini? Huko Kagera ameshuka amekagua Haice, akawakuta wako level 6 na akawapa ushauri, unapoanza safari muombe Mungu na unapomaliza safari umshukuru Mungu. Kwa hiyo sisi tupo tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba wananchi wamegawanyika katika magrupu matatu. Kuna wenye nazo, kuna wenye walionacho kidogo na ambao hawana. Wote hawa wanatakiwa kulindwa na kulelewa kuhakikisha kwamba ndani ya nchi yao wanasafiri salama. Basi mimi niwape namba zangu za simu. Kama huko mbele atajaza, niambieni, hata chomoa Olokesmet. Akichomoa Olokesmet hata chomoa wapi? Simanjiro. Akichomoa Simanjiro hata chomoa Kiteto. Tunachotaka abiria wasafiri salama kwa raha mstarehe. Acha liingie vumbi kidogo, lakini isitokee mtu kasimama hapa kakuegemea, alafu jana amekula makande. Si mnajua kama mtu amekula makande akipumua mpaka wewe mwenyewe unatamani na wewe usimame kwenye gari ujifanye kama unatoa mahubiri, kumbe makande yanasumbua. Lakini kama kila mmoja amekaa kwangu amoke.
Tunawapongeza mheshimiwa.
Asante. Namba zangu za simu.
Kwa majina naitwa Adria Onesmo Charles Masawe. Jeshi la polisi nadhani liko vizuri, kama juzi walitamka na leo wanafuatilia mpaka RTO yuko barabarani anasimamia. Sisi tunampongeza sana rais wetu na RTO mwenyewe wa mkoa wa Arusha.
Lazima ujieleze bwana.
Kwamba
Mwenye nchi yuko barabarani umelala, tutakuelewaje? Kwa kweli Mungu ambariki sana rais wetu.
ni shida.
Mimi nampongeza binafsi.
Unasema tajiri onacho, aliyenacho kidogo na asiyenacho kidogo wote ni wa kwake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tuwalinde. Hakuna kupendelea eti aliyenacho ndio wanyanyase wasiokuwa nacho au ndio wanyanyase waliokuwa nacho kidogo.
Lakini
Arusha bila ajali ni lazima.
sawa sawa kabisa.
Nawatakia safari njema.
Asante sana.
Mimi nashukuru niko na amani.
Hoji leo unajisikiaje?
Yaani kwanza niko na amani.
Uko na amani?
Hongera sana. Hongera sana.
Mimi nataka tuende kwa staili hii sasa.
Hongera sana. Nakusifia kwa hilo. Hongera sana.
Mimi nataka tuende kwa staili hii.
Yaani unajua unakuwa uko na amani kabisa.
Hapa tutakuonea kwa lipi?
Kwa nini?
Una abiria 50 na ngapi? Na 7. Kati ya abiria 66. Sasa hapo mtu tutakuonea.
Unarudiaje? Hakuna aliye juu ya sheria. Watu wote tuko chini ya sheria. Sasa hiyo hatuwezi kubaliana nao. Hata sisi madereva wenyewe tunafurahi.
Hao wote tumetoka nao tena. Na umewachaji nauli kiasi gani?
Nauli 7,000. Kwa hiyo maana yake abiria 10 una shilingi 70,000. Ukiongeza wale wawili hapo umekula 84,000. Au sio?
Ana watu 14 hapana.
Wako 14?
14. Huku ndani kuna watu wawili na watoto wadogo wawili. Haya. Huyu wa tatu, wa nne, wa tano. Wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11, 12, 13, 14.
Unaona sasa, kumbe mimi nimepunguza abiria 14 kwenye cruiser
14. Na watoto wawili, jumla 16.
na watoto wawili. Imekataa basi hiyo gari. Alafu tairi yenyewe mbele kipara.
Zote tu hapo nyuma.
Eh? Mzee, una abiria 14, twende tu mzee. Eh?
16.
Hii tairi hii ina deserve kuwa na watu 14 huko. Eh? Hii tairi unaionaje bwana? Kwa nini mnahatarisha maisha ya wenzenu? Eh? Hata kama ni njaa kweli 14, tairi kipala. Hebu tuone. Eti mkaguzi wa magari, hizi tairi vipi? Eh? Tairi iko namna hii mzee. Ui.
Hakuna tairi.
Haya, angalia hiyo tairi ya nyuma sasa. Njoo, njoo, njoo. Eh?
Na klasi.
Eh? Hana hata sifa za kubeba abiria. Ana klasi D peke yake. Hata ya pikipiki hana. Lakini amebeba abiria 14. Una cheti ulichosomea udereva? Eh? Haya, tutakwenda ofisini utaniletea.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.